1999, ambayo si tu itaruhusu Watanzania wenzetu ambao wako nje ya nchi, ambao walipata uraia wa nchi nyingine, ambao sisi tunawaita diaspora, ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza wapatiwe hadhi maalum. Sisi wa Wizara ya Ardhi tunayo maelekezo yake ya kurekebisha sheria na wenyewe waweze kumiliki ardhi kwenye nchi yao. Lakini kupitia sera ya ardhi inayofanyiwa marekebisho, na wageni nao wataweza kushiriki katika uchumi wa sekta ya nyumba. Ni wajibu wetu kuhakikisha ndani ya muda mchache, na Mheshimiwa Waziri, niruhusu nitumie jukwaa lako hili kutoa maelekezo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kufikia Jumatatu asubuhi, mkurugenzi wa maendeleo ya makazi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na mkurugenzi wa upimaji na ramani wao wamefika hapa, waje waongeze nguvu ya wataalamu wetu wanaotumika kwenye halmashauri ya jiji. Maana nimepata maelekezo ama maelezo ya wataalamu wangu pale asubuhi, na wewe Mheshimiwa Waziri ulikuwepo. Kwa nguvu ya wataalamu wetu walioko kwenye halmashauri hii na kwenye mkoa wa Arusha, wangependa jambo hili walifanye kwa awamu, na ukisoma andiko lao lile halitotufikisha pale tunapotaka kwenda, halitotufikisha kwenye maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mkurugenzi wa maendeleo ya makazi aje hapa, mkurugenzi wa upimaji na ramani aje hapa, wawatangazie yale makampuni ambayo yanafanya kazi ya upimaji na mipango miji waje hapa. Serikali haiwezi kufanya kazi peke yake, lazima kuwe na ushiriki wa sekta binafsi na serikali. Na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Waziri, tokea niteuliwe kushika wadhifa huu wa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, nilivyoapishwa pale Tunguu Zanzibar, Mheshimiwa Rais katika zile ara zake nne alituelekeza tufanye reforms kwenye wizara hii. Moja kati ya reforms tunazozifanya, lazima wizara hii ihame kutoka kuwa wizara ya nadharia kwenda kuwa wizara ya vitendo. Lazima wizara hii ihame kutoka kuwa wizara ya kusema na mipango ya kwenye makaratasi kuwa wizara ya kutenda, kufanya kazi ardhini. Na ili hilo lifanikiwe, lazima tuhame kutoka kuwa wizara kupitia halmashauri ambazo tumezikasimu madaraka kwenye sheria ya mipango miji kama mamlaka ya upangaji, kutoka kuwa serikali yenye tamaa na maeneo ya wananchi wetu kuwa serikali yenye kutimiza wajibu ya kupanga na kupima maeneo hata kama yanamilikiwa na wananchi wetu. Maana ukiongea na wataalamu wao, kupanga na kupima hakufanikiwi mpaka waende wakapate pesa, wafanye uthamini, watwae maeneo ya wananchi, ndio watayapanga, wayapime, waweze kuuza viwanja na serikali ipate mapato. Chini ya uongozi wangu nimeelekeza kwamba kama tuna uwezo na tuna pesa kwenye akaunti hivi ninapozungumza, kama halmashauri ya jiji hivi ninavyozungumza wana pesa kwenye akaunti za kulipa fidia maeneo ya watu, kama ofisi ya kamishna msaidizi wa mkoa wa Arusha hapa ninapozungumza wana pesa, basi Jumatatu asubuhi wafanye kazi hiyo ya kutwaa. Lakini kama pesa ni zile za kutegemea kuomba serikalini, basi kazi ya kupanga na kupima ianze kufanyika, na wale wananchi wenye kumiliki maeneo yao yatabaki kuwa maeneo yao, na watafanya kazi wao ya kuyauza, na serikali wakati inamilikisha itarecover zile gharama za upangaji na upimaji na zile ada za. Hatuwezi kuwa nchi ambayo tuko tayari sisi tuliokasimiwa sekta ya ardhi kuacha squatter ikue, kwa maana sisi ili mradi wa ardhi ufanikiwe lazima tuwe na pesa za fidia ambazo serikali haiwezi kuwa na bilioni 286 za kujenga uwanja na wakati huo zikawa na pesa tena za kuja kulipa fidia wakati wananchi wanamiliki maeneo haya. Kwa maelekezo yangu kwa katibu mkuu, ndani ya siku 90 kuanzia Jumatatu, maeneo yote yale yaliyo kwenye ile ramani ambayo tumekubaliana pale na Mheshimiwa Waziri wa Michezo lazima yawe yamepangwa na lazima yawe yamepimwa ndani ya siku 90. Na nilipoingia kwenye wizara hii nilionekana mimi ni waziri ambaye napenda sana kushughulika na watumishi wangu. Ndio maana tokea mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa tatu Nimetoa likizo ya kushughulika na watumishi na nimekuwa nikihubiri upendo kwamba ninawapenda sana. Sasa mapenzi yana muda wake, kuna wakati lazima yawe mahaba. Hayawezi yakawa mapenzi kipindi chote. Kwa miezi mitatu hii imetosha kuwa na mapenzi. Hii miezi mitatu ya siku 90 nazozitoa ni kazi yao wataalamu hawa wakiongozwa na wakurugenzi wao wizarani kutengeneza mahaba. Sasa ili mahaba yawe, maana ndani ya siku 90 lazima eneo hili lote liwe limepangwa na kupimwa. Ikishindikana hapo, sio wengine. Alikuwa ananiuliza pale Mheshimiwa Nusrat, kwa nini naitwa Ole Silaha? Mimi nina nasaba huku. Mimi mjomba wangu Joel Solomon Kivuyo alikuwa mbunge hapa wa jimbo la Arusha mjini. Kwa huku mimi ujombani, lakini mimi mtu wa pwani. Sio watu wa pwani hatunaga shida. Tunaoana kwa wema na kama hakuna budi tunaachana kwa wema. Kwa hiyo mkiona mimi nashughulika na watumishi wangu sio kwamba siwapendi. Nawapenda, lakini hapa baada ya siku 90 hapa tutaachana kwa wema. Tutaachana kwa wema kwa sababu kazi aliyonipa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenzangu Dr. Ndumbaro, kazi yake leo inaanza kutimia. Ameleta mkandarasi, wanasimamia ndani ya miaka miwili, yeye atamkabidhi rais uwanja na naamini atakuja hapa kuuzindua. Ila mimi ndani ya hiyo miaka miwili kama tutakuwa na uhai na itampendeza Mheshimiwa Rais akija kuzindua hapa akutane na squatter njiani, mimi kibarua changu kitakuwa kimeota nyasi. Haiwezekani ukawa umeaminiwa, umepewa kazi ya kusimamia sekta ya ardhi, lakini ukashindwa kusimamia watumishi walioko chini yako. Kwa mimi naamini na naelekeza categorically kabisa, ndani ya siku 90 eneo hili lio limepangwa na kupimwa. Kwa lugha nyingine, kamishna msaidizi wa ardhi, wakati Wizara ya Michezo inaondoa mahema haya, kaa na mkandarasi aliyeleta mahema haya ulipie hema moja. Jumatatu ofisi ya ardhi itahamia hapa. Muhakikishe ndani ya muda nilioutoa, na mimi nitarudi hapa Jumamosi ijayo, mje mniambie mpango ambao unaendana na hizo siku 90. Nilimsikia mwenyekiti wa kamati ya bunge akitoa hapa maoni ya bunge ambao ndio wanatusimamia kwamba unapokuwa na mkataba na mkandarasi wa miaka miwili, haukai ukangojea miaka miwili iishe afu uje useme miaka miwili imeisha mradi haujaisha. Ndani ya mkataba ule una working schedule ya ule mkataba, lazima kila wakati uje uchungulie ile wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza wa mobilization imefanyika. So kama haijafanyika itaathiri muda wa utekelezaji wa mradi. Ndio maana mimi nitarudi hapa Jumamosi ijayo nije nione miezi yangu mitatu kama implementation ya maagizo yangu imeanza kufanyika. Inawezekana yale mambo ya kuachana yale yakaanza mapema sana kabla hata miezi mitatu haijafika, kwa sababu nia yangu miezi mitatu ijayo mji huo umepangwa na kupimwa. Na upimaji utaofanyika hapa na upangaji utaofanyika hapa ni ule upangaji na upimaji ulioboreka wa maelekezo yangu ya tarehe 4 mwezi wa 9 niliporipoti pale wizarani. Kwa maana maeneo yote ya umma, maeneo yote ya huduma za jamii na barabara zote, kama waziri wa michezo alivyoomba na kuelekeza kwamba viwanja vyote vya michezo duniani lazima viwe vina barabara za kutosha, kwa sababu mashabiki hawa watakuja kwa muda mmoja na wataondoka kwa muda mmoja. Maeneo yote ya barabara, maeneo yote ya umma yawe inclusive kwenye ule upangaji na upimaji. Tusikute tena hapa baadaye mmetengeneza mpango ambao unataka TANROADS akija kujenga barabara awe na pesa za fidia. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya miradi ya vitendo, sio serikali ya kutenga fedha kwa ajili ya ulipaji wa fidia. Kwa nimetoa maelekezo mahususi pale wakati tunazungumza asubuhi, ule upangaji na upimaji utaofanyika uwe inclusive wa zile barabara na maeneo ya umma yatakayofanyika, ili wale wataoakwaya viwanja vya makazi na biashara wawe moja kwa moja gharama ile ime include vile viwanja vya huduma na yale maeneo ya miundombinu ya barabara. Tukifanya hivyo, na sisi Wizara ya Ardhi naamini kabisa siku ya uzinduzi wa uwanja huu Dr. Ndumbaro atatualika na tutakuwa na uwezo wa kuwa na maneno ya kusema. Maana unaweza ukaalikwa kwenye shughuli, aidha ukapata udhuru usije, na sisi watu wa mjini udhuru kupata sio kazi kubwa sana. Kule mijini misiba iko mingi, na si watu wa pwani hatuzikani kama huko watu wa bara mpaka uwe mwananzengo. Sisi tunazika tu. Unaweza ukatafuta msiba wote ukaenda kuhudhuria. Lakini unaweza kualikwa hapa ukatiwa kwenye ratiba kusema, ukasema kwa sababu ya muda naomba nisiseme kwa sababu huna cha kusema.
Nia yangu mimi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kama ilivyoalikwa leo, ikipata fursa ya kualikwa siku ya uzinduzi, iwe na maneno ya kusema kwa jinsi ilivyotekeleza wajibu wake wa kupanga na kupima mji wa kisasa kabisa, na naamini wakati huo itakuwa imeipendeza Wizara ya Michezo na wenzetu wa jiji la Arusha kuupa jina inayoendana na hadhi ya uwanja uliojengwa. Mheshimiwa Waziri, maneno hayo machache ipendeze kuwa ndio ujumbe wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini nimepewa jukumu la kukaribisha kuja kusema na hadhara hii, na jukumu hili nalitekeleza. Mimi ni mtu wa seniority, wewe ni senior cabinet member, na jukumu la kukaribisha nimelivaa na kulikubali. Nitumie fursa hii sasa kwa heshima na taadhima kukaribisha.